Kwa jina naitwa Amina Bashir Kiwanda.
Ya, jina langu Juma Mohamed.
Kwa kifupi, historia yetu kati ya mimi na Juma ilianza miaka mingi iliyopita,
Amina nimemfahamu toka bado mdogo, sababu familia zetu mbili hizi, wazazi wangu, tulikuzwa pamoja. Namaanisha kwamba kipindi ambacho Amina katika anakuwa nilikuwa namuona. Ilitokea toka niko bado mdogo, nilimpenda sana
lakini haikuwa ile serious. Later tukapotezana, then 2014, 2013 tukakutana tena tukiwa wote tumealikwa kwenye sherehe ya anko wangu, ilikuwa ni harusi ya anko wangu. Then tukameet, tukabadilishana namba, hapo ndo love story yetu mpya ikaanza.
na nilikuwa na dream siku moja awe kuwa mke wangu, lakini nafikiri dream zimekuwa kweli.
So we dated, tumedate kwa miaka 3 from 2014 to 2016 and finally tukaamua kuwa mke na mume.
Ya, mambo mazuri mengi tunakumbuka kwake, ni mshauri mzuri pale ninapokuwa na matatizo, ni mtu wa kunipa advice kitu gani kifanyike. Kwa kweli amekuwa ni mshauri mzuri katika mambo yangu mengi, na siku zote najivunia kuwa naye.
Katika kila relationship kuna changamoto. Haikuwa rahisi mpaka mimi na yeye kuja kukubaliana kwa kuoana, lakini mimi nilikuwa siko tayari, nilikuwa nahisi bado I need time. Nilikuwa naona bado muda labda wa kuolewa haujafika. And a lot of challenges, relationship. He's a busy man na mimi ni mwanafunzi at the same time nafanya kazi, kwa hiyo inafika kipindi kama vijana kwa sasa hivi walivyokuwa unaona kama hauamini. Lakini later he was very serious. Ndo nikaamua officially kuintroduce katika familia yangu na kuweza kufanya process za kufanya marriage.
Siku ambayo sitaisahau,
Nilikuwa natoka kazini, akanipigia simu tukutane, au nahitaji kuongea na wewe. Then tukafika sehemu tukawa tunaongea. Haikuwa ile, yani it was a surprise moment. Nifika pale tumepiga piga story, then akaniambia nataka nikwambie kitu. Nikamwambia yes, tell me. Akasema I want to marry you. Serious, mimi nikawa nimeshangaa like why this hurry, au kwa nini ni haraka hivi, au kuna kitu chochote? Akaniambia no, hatuhitaji, kwani what kitu kingine ambacho tunahitaji more zaidi mimi na wewe kuoana. Basi ikawa that easy. Then sikuamini, the next day aka talk to his mom, baadaye akafanya process zile za familia. Another day akani engage. That was the best moment.
kwa siku ambayo sitaisahau katika maisha yangu. Vile vile siku ambayo nilimvisha pete kwa kawaida inanijia katika kumbukumbu yangu. Kwa nafikiri kwa event hizo mbili sitazisahau katika maisha yangu.
Chakula anachopenda Juma ni pilau, chochote kile ambacho kinapikwa na mchele, yani pilau, ubwabwa, biriani na prawns. Na huwa nampikia sana sana prawns na wali.
Amina mke wangu, nakupenda sana. Namwomba Mwenyezi Mungu atusimamie katika maisha yetu, tuwe na upendo baina yetu, tusikilizane kwenye zuri na kwenye baya. Naamini Mwenyezi Mungu atailinda ndoa yetu, na vile vile tusimsahau Mwenyezi Mungu kwa kila jambo letu. Tujizatiti katika kufanya ibada. Naamini Mwenyezi Mungu atakuwa na sisi kipindi chote cha maisha ya hapa duniani. Nakupenda sana mke wangu Amina.
Juma, what I can promise that nitakupenda until the rest of our lives, mpaka mwisho wa maisha yetu. I'll take care of you kwenye shida na raha, 'cause you're my true man, the only man I love. I respect you. Naomba tu Mungu atuprotect na atulinde kama sasa hivi tulivyo. That's all.
Ninawashukuru wazazi wa Amina kwa kumlea mpaka amekuwa na mpaka nimemwona kuwa nimemchagua kuwa mke wangu. Sina cha kuwalipa ila Mwenyezi Mungu atawalipa. Karibuni katika familia yetu hii mpya, karibuni nyumbani kwetu. Asanteni sana.